Asante ndugu watazamaji na wanaonisikiliza, kama alivyotangulia kusema, huyu ni coordinator wetu wa huduma ya ukombozi. Mimi ndio mwenyeji wa kongamano hili, tukisubiri baba yetu mtu wa Mungu nabii kwa ajili ya kuja kuwaombea watu wa Geita. Nataka niwaalike kwenye kongamano hili. Ni kongamano la kipekee sana, kwa sababu huwezi kujua katika maisha yako vitu vinaharibika, kumbe kuna malango yamefungwa. Kwa hiyo kongamano hili linalenga kufungua malango yako ya mwaka 2022. Umefungwa kwenye biashara, unaona biashara ziendi. Umefungwa kwenye kuolewa, unaona unaolewa unaachika. Kuna lango limefungwa. Sasa unapokuja kwenye kongamano hili kuna maombi maalum. Mtu wa Mungu nabii ni nabii ambaye amepewa upako wa kuyafungua yale malango yaliyofungwa. Huwezi kuyaona kwa macho ya nyama, lakini utaona matokeo ya maisha. Utakuta maisha yako hayaendi, vitu vinagoma. Kile ukitaka kupata upenyo, kumbe kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho kimekufunga. Sasa iko siri ambayo ameibeba mtumishi wa Mungu Nabii BG Malisa. Hiyo siri ukija kwenye kongamano hili la siku 4 na kukaribisha ili uje ugundue siri, usiishi maisha ya kuteseka kwa sababu uko msaada kwenye maombi haya. Liko tukio zuri, uko ufumbuzi wa kudumu ambao hutateseka miaka yote. Mwaka mzima huu utakapokuja kwenye hizi siku 4 utaona kuna upenyo utaanza kutokea, na wewe utamshtukuza Mungu, maana Mungu anawapenda watu wote wa dini zote, wa kabila zote, mnakaribishwa. Maana Mungu anataka tufanikiwe kwenye nchi aliyotuumbia. Ametuumbia biashara tufanikiwe, mikono yetu ifanikiwe, lakini yuko adui ambaye amefunga milango yetu ya upenyo. Bwana atakufungua kama utakuja tarehe 3 kuanzia leo saa 9 kamili. Tunakukaribisha sana. Njoo we mama, njoo we baba, njoo watu aina zote. Sisi hatuelezi dini, tunaeleza neno na tunamuelezea Mungu anayekuja kwa ajili ya wote wenye mwili. Wewe una dini gani? Hiyo hatuna shida nayo. Tuna shida na moyo wako kwamba njoo ufunguliwe malango yako kupitia mtumishi wa Mungu.
Ya, labda hapo hapo watu wa Geita wategemee nini kipya?
Wategemee kuona maisha yanabadilika.
Okay, maisha yakibadilika.
Maisha yakibadilika, kwa sababu watu wa Geita inawezekana wakadhani maisha wanayoyaishi ndiyo Mungu alivyokusudia. Kumbe kuna vitu angevitamani vitokee. Sasa haviwezi kutokea mpaka upate nguvu tofauti na ulionayo. Ile nguvu ulionayo imekufikisha hapo. Lakini mtu wa Mungu kapewa ujumbe maalum na Mungu kwamba akuongezee nguvu ili milango ifunguke uende kwenye tamanio la moyo wako. Sasa njoo wategemee kitu kama hicho.
Okay. Yaani kuanzia leo mpaka Jumapili utaratibu utakuwa namna gani?
Ya utaratibu uko namna hii. Leo ni siku ya kwanza tunaanza. Tunaanza saa 9 kamili mpaka saa 12:30 jioni. Lakini kanisa lenyewe liko mtaa wa Magogo. Unapotokea Katoro, ukitokea Katoro, ukishuka stendi, chukua bodaboda au bajaji au usafiri wowote, waambie nipeleke kanisa la Magogo kwa Nabii BG Malisa. Ukifika karibu na Waja Girls pale, utaona kuna ubao wetu una picha mbili unakuelekeza kuja kanisani. Moja kwa moja watakuleta watu wa usafiri mbalimbali. Lakini kuanzia tarehe hiyo, tarehe 3 leo mpaka siku ya Jumapili, mtu wa Mungu nabii ataendelea kufungua watu. Kwa hiyo anafungua watu wagonjwa wa aina zote. Una shida mbalimbali, njoo. Tutakuwepo kuanzia saa 9 kamili, lakini asubuhi kuanzia saa 4 kamili tutakuwa na ushauri wa mtu mmoja mmoja na maombezi. Kwa hiyo saa 4 kesho, kesho kutwa siku ya Jumamosi tupo mpaka Jumapili. Ibada itaanza saa 4 kamili. Mtu wa Mungu atawahudumia vizuri. Karibu sana. Huo ndio utaratibu. Lakini unayetokea Mwanza, unaelekea kama unaelekea Katoro, unaelekea Geita, ukifika pale Waja Girls pale utaona kibao chetu kinakuelekeza njoo uingie, utaona kibao kinakuelekeza kanisa la Ukombozi. Njoo, utafika pale utatukuta. Yako mambo mema ambayo Mungu amekuandalia mwaka huu. Usitembee katika giza. Mungu akubariki sana.
Wote mnakaribishwa, watu wote mnakaribishwa. Tayari kabisa mtumishi wa Mungu, mtumwa wa Bwana, mtu wa Mungu Nabii BG Malisa ameshazuru wakati huu hapa Kasamwa kwa ajili ya kuelekea moja kwa moja kwenye kongamano litakaloanza leo siku ya Alhamisi ya tarehe 3 mpaka tarehe 6 siku ya Jumapili. Watu wote wa Kasamwa tunakaribishwa, karibuni sana, karibuni sana katika kanisa la Ukombozi.
Kanisa la Ukombozi mjini Geita. Ni mtu wa Mungu tayari ameshafika, mtumwa wa Bwana, mtu wa Mungu Nabii BG Malisa analo neno tayari alilopewa na Roho Mtakatifu kwa ajili ya mji wa Geita mwaka 2022. Tunafungua malango ya mwaka 2022. Ni mtu wa Mungu Nabii BG Malisa tayari ameshafika wakati huu. Karibu sana watu wote wa mji wa Geita. Na msafara ni moja kwa moja mpaka kanisani, msafara moja kwa moja mpaka kanisani. Mtu wa Mungu Nabii BG Malisa tayari anaelekea katika kanisa la Ukombozi mjini Geita, mtaa wa Magogo, kwa ajili ya kufungua malango ya mwaka 2022. Ni kongamano kubwa, kongamano la kihistoria katika mji wa Geita. Roho Mtakatifu tayari ameshampa neno kwa ajili ya wana Geita. Karibu sana nyote, mnakaribishwa katika mji wa Geita, Ukombozi, mtaa wa Magogo. Karibuni sana. Ni mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu Nabii BG Malisa anaelekea katika kanisa la Ukombozi Geita kwa ajili ya kongamano kubwa, kongamano la siku nne, siku nne za maajabu, siku nne za miujiza katika mji wa Geita. Karibu sana.
Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, ikiwa ni mwanzo wa mwaka wa 2022 baada ya maombi ya siku 21. Hii ndio semina ya kwanza katika mkoa wa Geita, haijawahi kutokea katika historia. Hebu hudhuria katika siku hizi nne, kwa sababu nimekwambia majibu ya siku 21 yataanza kuonekana katika mji wa Geita. Hebu hudhuria, lakini pia nikwambie uelewe siri ya mafanikio yote inaanza katika ulimwengu wa roho. Usipuuzie mambo ya kiroho, usiupuuzie ulimwengu wa roho. Baraka zote zinaanza katika ulimwengu wa roho. Matatizo yote yanaanza katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo katika semina itakufundisha jinsi gani ya kutumia ulimwengu wa roho, jinsi gani ya kuwa na mamlaka katika ulimwengu wa roho, jinsi gani ya kutawala ulimwengu wako wa roho. Hebu ingia katika historia hii ya mwaka 2022 kwa kuanza na maombi katika mkoa wa Geita. Hudhuria siku ni siku 4 kuanzia Alhamisi mpaka Jumapili. Usikose hata siku moja. Kumbuka baraka zako zipo kwenye mwendelezo, usiishie njiani. Wajulishe watu wote wa mkoa wa Geita na vitongoji vyake. Nimefika Geita na upako wa siku 21. Pia kutakuwa na silaha za kiroho, yale maji kutoka nchi ya Israeli na udongo kutoka Yerusalemu vitagawanywa kwenye madhabahu. Hebu njoo uchukue silaha yako ya kiroho kwa ajili ya ushindi wa mwaka 2022. Mungu akubariki sana. Amen.